Unayempenda akampenda mwingine na huyo mwingine naye ana mwingine. Nyimbo hii iliimba na wasanii mbalimbali hapa Tanzania, lakini hata nje ya Tanzania. Kitendo hiki kinatokea baada ya msanii ambaye anafahamika kwa jina la CLAM VEVO, yani mtoto huyo ambaye anaitwa Broiler jina la utani, yani mtu mwenye pesa nyingi, mtoto wa kisasa, kumpenda mwanadada kigoli kabisa wa kuitwa Sikitu, mwanadada ambaye anatokea katika mitaa ya Uswazi. Lakini kumbe Sikitu naye hampendi CLAM VEVO hata kidogo, hata mshipa au mshtui. Anayempenda ni mkali ambaye anaitwa Nagwa. Sasa Nagwa mwenyewe bangi tupu zimekaa kichwani. Lakini pia naye Grace anampenda mkali wa kuitwa CLAM VEVO, yani Chris. Lakini Clam mwenyewe hampendi Grace hata kidogo. Naye Grace anapendwa na mkali wa kuitwa Noah. Noah anafanya kila kitu ili mradi tu aweze kumpata mwanadada wa kuitwa Grace. Lakini Grace imekuwa ni kazi ngumu sana kumkubalia huyu mkali wa kuitwa Noah. Sasa ni kipi ambacho kitafuata? Ni kwamba kinachofuata sasa hivi ni kukumbushe tu kitu kimoja, usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia kugusa neno ambalo limeandikwa comment ili tuendelee na tamthilia yetu kali kabisa kuitwa Sikitu. Sasa mamake Sikitu alichofikia kitendo ni kwamba anamforce mtoto wake ambaye anaitwa Sikitu aweze kumkubalia CLAM VEVO, yani Chris. Mamake anatumia nguvu ya ushawishi, lakini pia anatumia nguvu ya umma ili mradi tu aweze kumkubalia mwanaye. Mamake anasema ningekopo mimi ujana wangu, hakika ningesingemkataa huyo Chris. Sijui nilikuzaa usiku, sijui nilikuzaa mchana. Jina lako sio Sikitu, pengine unaonekana wewe unaitwa cha usiku kwa sababu hauelewi kwa nini unamkataa mwanaume mwenye pesa nyingi kama yule kaka. Lakini mwanadada Sikitu haambiliki wala haelezeki, anampenda Nagwa wala hampendi Chris. Sasa mamake anamlazimisha, katika kumlazimisha kusema kwamba kubali tu, chukua pesa zake, mwisho wa siku ukigeuka nyuma unamzomea. Maneno haya anamwambia mamake Sikitu, anamwambia mwanaye, lakini kumbe asijue CLAM VEVO anasikia kila kitu. Ile ghafla tu mwanadada Sikitu anakuja kugundua kwamba CLAM VEVO yupo anamsikiliza kwa nyuma, mama mtu hajamuona. Basi ikabidi mwanadada Sikitu amwambie mama, geuka nyuma, kuna mtu ambaye anamzungumzia. Mama mtu baada ya kugeuka akaja kugundua kwamba kumbe mtu ambaye anazungumzwa yani Chris yupo nyuma anamsikiliza kila kitu. Aise, Chris leo ilimuuma kwa kiasi kikubwa sana. Kumbe Chris amejitolea pesa zake nyingi sana kunusuru uhai wa mama yake Sikitu. Lakini leo mama Sikitu anasema kwamba tumia pesa zake, ukigeuka nyuma mzumee, yani mng'onge. Aise, CLAM VEVO ilimkata sana. Hata wewe pia inajua ingekuwepo wewe pia ingekuuma, kwa sababu tunajua kabisa mapenzi ni makubwa kuliko hata debe la unga aise. Sasa hapa tunaona mamake SIKITU anaongea maneno ambayo yalimuumiza CLAM VEVO baada ya kumshawishi tu akubaliane naye ampende CLAM VEVO kwa sababu aliokoa uhai wake. Leo anampa gunia kubwa sana la dhambi na kusema kwamba chukua pesa zake maana hajitambui, mwisho siku pita hivi. Aisee, inauma sana. Lakini bado mipango ya Noah inazidi kuwa mikubwa kwa sababu Noah familia yake ni familia ya kimasikini sana, na amefanya mbinu zote kuweza kuajiliwa katika kampuni ya kina Chris ili mradi tu aweze kupata pesa nyingi sana kuweza kuondoa madeni ambayo yapo katika familia yao, kwa sababu kila siku mamake anasumbuliwa na wale watu wa benki, pesa ambazo amekwenda kuzikopa. Mwisho siku mamake Noah nyumba inataka kuuzwa. Sasa anafanya mbinu zote tu zile ili mradi tu aweze kuchukua cheo cha Chris. Lakini Chris kama ameshaanza kugundua kusema kwamba Noah ingawa ni mgeni kazini, hana hata wiki moja, huyu jamaa ni snitch. Baada ya kupenyezewa taarifa kusema kwamba Chris ukitoka tu ofisini, basi Noah anaingia ofisini mwako anapiga picha bila hata nidhamu yoyote. Basi Chris akaja kugundua kwamba hata zile dokumenti ambazo zilipotea, yani nyaraka mbalimbali za kampuni ambazo zilipotea, Noah ndiye mtu pekee ambazo alimpelekea bosi kusema kwamba nimezikuta katika jalala. Kumbe ni Noah mwenyewe tu alicheza huo mchezo ili kuweza kuaminika na babake Grace. Kwa hiyo CLAM VEVO ameshamshtukia awe mkali wa kuitwa Noah. Je, ni kipi ambacho kitaendelea katika episode inayokuja? Chris ameshagundua kwamba snitch yake mkubwa nambari 1 ni Noah, lakini pia ameshagundua kwamba snitch yake mkubwa pia nambari 2 ni mamake ambaye anaitwa SIKITU, kwa sababu amesikia uchafu wote ambao alikuwa anauongea mamake SIKITU. Je, CLAM VEVO ataweza kuendelea na SIKITU? Kwa sababu vikwazo tayari ameshaviona kwamba familia kina SIKITU haipendi yeye kuwa naye, lakini pia SIKITU hampendi Chris. Je, CLAM VEVO ataweza kuenda kwa mwanadada ambaye anaitwa Grace au ataamua kukausha tu kuendelea na mambo yake mengine? Tuambatane katika comment. Ni kipi ambacho kitafuata katika episode inayokuja baada ya CLAM VEVO kugundua kwamba hana chake tayari? Mimi ni Tiki Classic. Hadi wakati mwingine tukutane katika comment. Bye bye.